Kinara wa ODM Raila Odinga amekashifu matamshi yaliyotolewa na seneta wa Meru Mithika Linturi na viongozi wengine wa chama cha UDA kwenye mkutano hapo jana mjini Eldoret.
Na Odinga ambaye alikuwa kaunti ya Kiambu kupigia debe Azimio la Umoja amesema matamshi hayo yanaweza kuleta uhasama na kuvuruga amani ya nchi, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Mapema asubuhi, kinara wa ODM Raila Odinga alifika katika kanisa la St John's ACK Sisi ya Mount Kenya Kusini, eneo la Mwimuto. Odinga alifanya ibada ya kwanza hapa tangu kusherehekewa kwa siku yake ya kuzaliwa Ijumaa iliyopita. Ziara ya Odinga ya kukutana na kina mama walioshiriki ukombozi wa pili wa taifa ilimpa nafasi ya kukashifu vikali matamshi ya seneta Mithika Linturi katika mkutano wa naibu wa rais mjini Eldoret hapo jana.
Jana walikuwa kule Eldoret, wanaanza kuongea juu ya mama ya madoadoa, wanaongea juu ya mama ya madoadoa. Umesikia hiyo? Ati ng'ong'oni kwekwe. Sawa sawa, mimi nawajibu hapa, jaribuni.
Odinga amesema azma ya Azimio la Umoja ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya anakaa kwa amani pahali popote nchini.
Kila Mkenya ana haki ya kuishi kila mahali. Mkikuyu ana haki ya kuishi kule Eldoret, sio kwa sababu ya huruma au kwa kibali ya mtu mwingine. Anaishi pale kama Mkenya, sawa sawa.
Odinga aidha alitumia ziara yake ya Kibushiku na Mwimoto kuuza sera zake, akipiga debe ajenda yake ya matibabu ya Baba Care.
Tutaleta Baba Care, Baba Care, ili sasa wale watu wetu ambao wako wagonjwa wanapata matibabu sawa sawa.
Odinga aidha amesema mradi wake wa pesa mfukoni utakomboa familia zinazolala njaa.
Jamii ambaye hawana mapato, ambaye hakuna mtu yoyote ambaye anapata mshahara, watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000.
Katika mkutano wa kina mama walioshiriki ukombozi wa pili, Odinga aliwaahidi kuhakikisha kuwa wanafidiwa na kutambuliwa na serikali kuu ili kuwasaidia kujimudu kimaisha. Huku wasimamizi wa kampeni za urais za Odinga wakijiandaa kwa msisimuko wa kampeni za Agosti 9, sasa Odinga ataelekea katika kaunti za Taita Taveta na Kiambu wiki hii. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, uwanja wa Kibishiku, eneo la Kabete.